Waumini wa dini ya Kiislamu duniani wakiadhimisha siku kuu ya Eid al-Adha, kaunti ya Bungoma, waumini wa dini hiyo walifurika katika uwanja wa BMC kufanikisha maadhimisho haya eneo bunge la Kanduyi kwa kuwachinja ng'ombe zaidi ya 100.
Hapa Mwenyezi Mungu ataka kutufundisha kwamba tuwe tunaweza kujitolelea kwa sababu yake yeye. Na huu ni ujumbe kwa Waislamu wote na hususan watu wote ambao wako katika kijiji hiki kwamba kule kujitolelea kwa sababu Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linafaa sana. Sasa siku ya leo ni kuadhimisha jambo hilo ambalo Ibrahimu alifanya, na leo sisi tumejumuika hapa Waislamu siku ya Idi kusherehekea, kuweza kufanya huko kuchinja. Nyuma yetu namna mnavyoona ng'ombe wamechinjwa, na hivi ndivyo inavyotakaniwa.
Kwa sababu moja katika sheria ya hii Eid, wakati umechinja ule mnyama unafaa ugawe kwa sehemu tatu. Sehemu moja ni yako mwenyewe, sehemu ya pili ni ya majirani, sehemu ingine ni ya maskini ambaye hawajiwezi.
Lakini je, kwa nini siku hii ya Eid al-Adha huhusisha sana kuchinjwa kwa wanyama kama vile ng'ombe na hata mbuzi? Viongozi wa dini wanaelezea umuhimu wake.
Ibrahim, namna tunavyojua, alikuwa kwa muda mrefu bila ya kujaliwa mtoto, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alipomjalia kupata mtoto, Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akamwambia mchinje huyo mtoto kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu. Na ulikuwa ni mtihani mzito sana, maana mtu umekaa miaka zote hizo hujapata mtoto, haya leo unapata mtoto, Mwenyezi Mungu ataka huyo mtoto mchinje. Na Ibrahim kwa vile alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, aliamua na kutaka kumchinja yule mtoto wake Ismail. Na Mwenyezi Mungu alipotamaki kwamba jamaa amefaulu, Mwenyezi Mungu mwenyewe alimletea kondoo, akamwambia umefaulu mtihani, sasa utachinja kondoo badala ya mtoto wako.
Siku ya Eid al-Adha imejiri wakati wa taifa linakumbana na changamoto za uchumi, idadi kubwa ya wananchi ikilemewa kumudu gharama ya maisha. Na japo mrengo wa Azimio umetangaza hadharani kususia mazungumzo ya uwiano kati yao na serikali, hapa viongozi hawa wa Kiislamu wametumia fursa hii kutoa wito kwa serikali pamoja na upinzani kuendeleza mazungumzo ili kupata suluhu mwafaka kuhusu gharama ya maisha.
Yaani sheria imekuja leo, lakini hali ya uchumi iko chini. Sasa huu tayari ni mtihani, na wewe ukiwa unampenda Mwenyezi Mungu utajihini uweze kuchinja mbuzi, ama muungane watu watano wa saba muweze kuchinja ng'ombe. Hali ni nzito, tunakubali, lakini hii ni amri ya Mungu. Sasa amri ya Mungu hauelekezi na hali iliyokuwa katika dunia, wewe ni kutekeleza, lakini watu wanaumia kusema ukweli.
Raila Amolo Odinga amerejea nchi na ametangaza maandamano. Maandamano ifanyike na ifanyikane kwa amani, sio kwa kuharibu vitu vya watu.
Tukikosa amani, hii hali itakuwa ngumu zaidi. Lazima tuwe na umoja, awe mazungumzo lazima yakuwepo, tuwe na hali ya amani, ndipo hali ya kiuchumi irekebike.
Waumini wa dini ya Kiislamu wanapoadhimisha sherehe hii ya Eid al-Adha wametoa wito kwa serikali na upinzani kushirikiana pamoja ili kuweka amani nchini. Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.